لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب الجحيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول حبيبنا، يقول الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظمه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Enyi waja wa Allah, enyi watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ninachukua fursa hii awalan kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ninazihusia nafsi zenu enyi vipenzi vyangu kwa ajili ya Allah katika jambo litakalompa mwanadamu, litakalompa kiumbe yeyote mafanikio katika maisha haya ya duniani na maisha ya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nalo ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah ameshatangaza waziwazi ya kwamba yoyote atakayekuwa ni mwenye kumcha yeye ndiye ambaye atakuwa ni mwenye kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nabai anatuashiria na kutuambia wazi wazi ya kwamba wenye kumcha Allah peke yao ndio watakaokuwa ni wenye kufaulu. Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu ni kwa wale tu ambao watakuwa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi wanadamu, hafaulu mtu kwa sababu ya mali yake, hafaulu mtu kwa sababu ya nguvu zake, hafaulu mtu kwa sababu ya watu wanaomkubali ama cheo alichokuwa nacho, hafaulu mtu kwa wingi wa watoto. Kitakachomfanya mtu afaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye atakapokuwa tayari kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya maamrisho na kuacha makatazo. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tumche yeye, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kunakomfanya mtu anapata nafasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo jingine litakalomfanya mtu awe ni mwenye kupata nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, si ilmu yake, si mali yake, si chochote kile, isipokuwa atakapokuwa tayari kuyafanya anayoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, katika dakika zetu hizi chache za khutba, bimashiati llahi azza wa jal, tukiwa katika miezi hii mitakatifu, Miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika kitabu chake kitukufu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akaja kutubainishia miezi hii waziwazi kwa kuitaja. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika suratu Tauba, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika ya idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala 12 shahra, ni miezi 12. Fi kitabillah, katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tokea Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi, miezi ni 12 aliyoiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akayataja, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaibainisha miezi minne, akasema minha, katika miezi hiyo 12 niliyoiumba, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitakatifu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije basi mkazidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo minne. Waqatilul mushrikina kafatan, na wapigeni washirikina wote kwa ujumla wao, kama yuqatilunakum kafa, kama vile wao wanavyowapigeni nyie, enyi mliokuwa ni wenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqatilu almushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, nafahamuni enyi waumini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wale wenye kumcha yeye. Watakaomcha yeye ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa pamoja nao na anawaunga mkono. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akaibainisha miezi hii minne, akasema miezi minne ni Dhulqaada, mfunguo pili ambao tuko nao Dhulqaada, lakini pia ni mwezi utakaofuata Dhulhijja, mwezi unaofuata mwingine Muharram. Hii ni miezi mitatu, na mwezi wa nne ni Rajabu Mudhar, ni mwezi wa Rajab. Katika miezi minne hiyo, hii miezi minne ndiyo miezi mitakatifu katika miezi aliyoiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akatwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu kwa kutenda maasi katika miezi hiyo au kwa kuacha kutenda yaliyokuwa mema katika miezi hiyo. Yote ni katika kuzidhulumu nafsi zetu. Ima mtu kwa kuto kuongeza spidi ya kutenda mambo ya kheri katika miezi mitakatifu hii, au akapata ujasiri wa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miezi mitakatifu Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, Rajab, katika miezi hii mitakatifu akapata nguvu ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu anakuwa anaidhulumu nafsi yake. Watukufu wa Islam, hivyo katika khutba yetu ya leo na katika nasaha zetu za khutba hii insha Allahu azza wa jalla, tujikumbushe hadithi moja ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim, hadithi aliyoipokea Imamu Muslim kwa namba 8265, kwa namba 2865. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii iliyopokewa na sahaba katika masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, sahaba anaitwa Iyadh ibn Himar, sahaba anaitwa jina lake Iyadh ibn Himar al-Mujashi'i radhiyallahu anhu. Sahaba huyu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam anasema alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam akisema, ahlul jannati thalathatun, watu wa peponi ni watu watatu. Watu wa peponi ni watu aina tatu ndio ambao wataingia peponi. Wanachuoni wakati wanaizungumzia hadithi hii wakagawanyika makundi mawili. Kundi moja wanasema hao waliotajwa haina maana ya kwamba ni hawa tu, lakini wanaweza wakaingia idadi nyingine. Lakini wako waliosema kila atakayeingia peponi basi huyo atakuwa anahusika katika hawa watu watatu. Kila atakayeingia peponi Atakuwa anahusika katika sifa za watu hawa watatu waliotajwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuwe makini mimi na wewe, tujichunguze na tujipambe, na kama tumo basi tujidhatiti na kufunga mikanda yetu barabara, ili tusiwe ni wenye kutoka katika watu aina hizi tatu ambazo wametajwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Iyad ibn Himar anasema mtume amesema, ahlul jannati thalathatun, watu wa peponi ni watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza katika watu wa peponi ni dhu sultan muqsitun mutasaddiqun muwaffaqun. Huyu wa kwanza, dhu sultan muqsitun mutasaddiqun muwaffaqun, ni mtu mwenye utawala, ni kiongozi. Dhu sultan ni mtu aliyepewa utawala, na utawala huu tayib ni utawala wa aina yoyote, hata wa kumtawala mke wako nyumbani, bali hata watoto wako, hata wanyama unaowafuga. Dhu sultan ni mtu aliyekuwa na utawala. Unaanza ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini, kila aliyepewa utawala wa kutawala chochote kile, akawa kuna viumbe ambao wako chini ya utawala wake, basi huyu anaingia katika dhu sultan. Dhu sultan ni yule aliyepewa uongozi katika eneo lolote, uongozi katika nafasi yoyote. Lakini si kila kiongozi ataingia janna. Kiongozi atakayeingia janna ni huyu aliyesifika na hizi sifa, muqsitun, yule atakayekuwa ni muadilifu. Kiongozi atakayekuwa muadilifu, Mtume anasema muqsitun, kiongozi atakayekuwa muadilifu, atakayekuwa na adala, uadilifu, muqtasidun muwaffaqun, tena akawa ni mwenye kufata haki na kisha akawafikishwa kuwatendea mazuri wale ambao wanawasimamia. Huyo atakuwa ni katika watakaoipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhu sultan, mtu aliyejaliwa kutawala, kuongoza, iwe ni nchi, iwe ni mtaa, iwe ni mkoa, iwe ni wilaya, iwe ni taasisi, iwe ni idara, iwe ni nafasi yoyote atakayokuwa nayo, halafu akawa ni muqsitun, ni muadilifu, kisha akawa mutasaddiqun, ni mwenye kufuata haki, lakini pia muwaffaqun, akawa ni mwenye kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufata na kuyafanya yaliyokuwa yanaleta faida na mazuri kwa wale wanaowatawala. Huyu atakuwa ni mwenye kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, mtu ambaye ni mwadilifu, mtu anayetawala, anayesimamia, akawa ni mwadilifu. Adala, uadilifu ndiyo kitu ambacho pekee kinachoufanya ulimwengu huu ukawa unaishi katika amani. Uadilifu. Kinyume cha uadilifu ni dhulma, na dhulma inaharibu na kubomoa sehemu yoyote itakapokuwa. Kiongozi yoyote, awe ni shekhe, awe ni ustadhi, awe ni mzazi nyumbani, awe ni raisi, awe ni waziri, ni mkuu wa mkoa, ni mkuu wa wilaya, atakapokosa uadilifu kwa watu wanaowatawala, basi itakayofuata ni maharibifu na dhulma itatawala. Na yoyote atakayejipamba na uadilifu, basi huyu atakuwa ni mwenye kuleta raha kwa raia zake, atakuwa ni mwenye kuleta raha kwa wale anaowasimamia, hata watu wa nyumba yake. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza sana katika jambo zima la uadilifu, kwa sababu uadilifu ndiyo msingi wa maisha, uadilifu ndiyo msingi wa raha, uadilifu ndiyo msingi wa kutuliza nafsi za wale ambao unawasimamia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qumu qawamina lillahi shuhadaa bilqisti, kuweni ni wenye kusimamia, ni wenye kuwa waadilifu na kusimama katika uadilifu, bilqisti, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lillahi shuhadaa bilqisti, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kusimamia uadilifu. Muwe ni mashahidi wa kusimamia uadilifu popote pale utakapohitajika uadilifu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje?
Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Hii ni Suratul Maida aya ya 8. Allah subhanahu wa ta'ala anasema haya, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, wala isije ikawapelekea nyinyi kuwachukia watu fulani kwa sababu ya utaifa wao, kwa sababu ya itikadi zao, kwa sababu ya mlengo wao, kwa sababu ya vile walivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, rangi zao, cheo chao, nafasi yao, chochote kile, kwa sababu unawachukia kutokana na hilo, kuenda tofauti katika rai, kuenda tofauti katika mitazamo, lisije ikawapelekea hiyo alla taadilu, kutokufanya uadilifu. Mtu hamwendi sawa kirai, mtu mnatofautiana katika mitazamo. Wewe ni Muislamu na yeye ni Muislamu, lakini unachokiona wewe sivyo anavyokiona yeye. Halafu wewe una utawala, ni msimamizi, pengine wewe umepewa nafasi ya kusimamia wengine. Kwa kutofautiana rai, kutofautiana mitazamo, ukaanza kumchukia, alafu ukaacha kumfanyia uadilifu. Wala yajrimannakum, isije ikawapelekeni nyie shana'anu qaumin, kuwachukia watu fulani, alla taadilu, mkaacha kufanya uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu tu, hata kama mtu mmetofautiana kirai, hata kama mtu mmetofautiana mtazamo. Wewe kwa sababu unasimamia jambo, mfanyie uadilifu. Allah anasema huwa aqrabu littaqwa, huko ndiko kutakapokuwa kumekuweka wewe na ucha Mungu na kukuweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Tena mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hilo la kushikamana na uadilifu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anayo yote yale ambayo nyinyi mnayafanya. Habari zenu anazo Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yote mnayoyafanya. Watukufu Islam, inaweza ikatokea hiyo, na Allah subhanahu wa ta'ala hakutufanya sote tuwe na mtazamo mmoja, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala hakutuwekea sisi kutulazimisha na kutufunga tuwe sote tunafanya kitu kimoja katika dunia hii. Inawezekana waziwazi unachokifanya wewe mwenzio asikione ni sahihi, inawezekana mitazamo ikatofautiana, lakini isije ikawa wewe kwa sababu ya kupewa nafasi ima katika nchi ama katika nafasi ulionayo, wa pengine viongozi wanakusikiliza, ikawa ni sababu ya kuwafitinisha wengine na kuwaingiza wengine katika matatizo, eti kwa sababu mmetofautiana mtazamo. Imefikia mpaka watu wanatofautiana tu kwa sababu ya mwezi. Mtu kwa sababu yeye ana madaraka na nafasi, basi anatoa kauli chafu na kutaka kuwaingiza watu katika matatizo kwa kutaka kuwachonganisha na vyombo vilivyokuwa vina nguvu ili wao wachukuliwe hatua. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, isije ikawapelekea kwa kutokufa, kwa kuwachukia watu fulani kwa sababu yoyote ile iliyokupelekea kuwachukia. Alla ta'dilu, kutokuwa mwadilifu katika lile unalolifanya. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanya uadilifu, kwani hilo ndilo litakalo kupeleka katika ucha Mungu. Wattaqullah, na Allah anasema mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu yote ambayo mnayafanya. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala akatuhimiza jambo la uadilifu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi aliyekuwa muqsitun mutasaddiqun muwaffaqun. Alikuwa na sifa hizi, alikuwa ni mwenye kuwa mwadilifu, alikuwa kila wakati anaumizwa na kutafakari, anakuwa ni harisun alaina, ni jinsi gani atutuletea mafanikio katika mambo yetu. Huyu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Visa viko vingi vya kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni muadilifu kuliko uadilifu unaojua wewe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia katika kile kisa cha yule mbaa mwanamke Aliyekuwa ni Makhzumia, mwanamke aliyekuwa ana kabila tukufu ambaye aliiba zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Watu wakaona kwa utukufu wake, huyu anakatwaje mkono? Kwa sababu sheria inasema katika sheria ya Uislamu mwizi anakatwa mkono, na huyu mwanamke ameiba kweli, ameiba, ushahidi upo kwamba ameiba. Je, atakatwa mkono? Jamani, mwanamke huyu tumwache akatwe mkono, mwanamke mtukufu? Watu wakakusanyika wakakaa shura ya dharura, tufanyeje? Wakasema hapana, twende tukamsemeshe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ili mtume atuelewe, tusiende sote, tumtafute mtu ambaye anampenda Mtume Muhammad na mtume anampenda yeye, yaani mtu ambaye yuko karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumtume akakae naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambembeleze kwa kutumia hekima, mtume aweze kumbadilishia adhabu huyu mwanamke ni katika wanawake watukufu. Subhanallah, katika aliyeonekana anaweza kufanya kazi hii alikuwa ni Usama ibn Zaid radiyallahu anhu. Usama ibn Zaid. Wakamfuata Usama, Usama na sita sita, lakini wakambembeleza na kumweleza, nenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambie. Usama akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumweleza jinsi nafasi ya yule mwanamke ilivyo, lakini pia watu watasemaje, watu hivi na vile, akitafuta pengine kutakuwa na hukumu nyingine japo ya daraja la chini, apewe huyu mwanamke asije akakatwa mkono wake. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam alibadilika, kiongozi aliyekuwa mwadilifu alibadilika, uso wake ukawa ni wenye kuwa ni mwekundu, amekasirika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwangalia Usama akamwambia, atashfau fi haddi min hududillahi ya Usama, e Usama, unapata ujasiri wa kuja kuomba kwangu mimi niondoe haddi min hududillah, sheria katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala alizoziweka. Allah kashaweka sheria, unanipa mimi maneno ili niondoe sheria aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, ninaapa kwa jina la Allah, lau sarakati Fatimatu binti Muhammadin laqata'tu yadaha, hata kama Fatima mtoto wangu kipenzi atakuja kuiba siku, atakuja kufanya kitu kinachotakiwa kufanyiwa hadi kama kuiba, akaiba, laqata'tu yadaha, nitaukata mkono wa Fatima, mkono wa mtoto wangu nitaukata. Huyu ndio kiongozi anayetakiwa. Huyu ndiye kiongozi atakayepata janna, atakayekuwa ni mwadilifu. Usijione leo umetawalishwa na kupewa nafasi fulani, angalia kuna leo na kesho. Laqata'tu yadaha, nitaukata mkono wake. Mtume hakukubali, akasema hapa ni uadilifu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitisha sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Usishangae huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab alimtawalisha Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, alimtawalisha Amr ibn al-As katika nchi ya Misri, akiwa ni gavana katika maeneo yale, ili asimamie majambo katika eneo lile. Umar ibn al-As alipotawalishwa kule, alikuwa na mtoto wake anaitwa Muhammad ibn Amr ibn al-As. Muhammad ibn Amr ibn al-As siku moja alishindana na mwanamume mmoja katika watu wa Misri pale, wakashindana kwa farasi. Yeye huyu ni mtoto wa kiongozi mkubwa katika Misri pale, huyu ni mtoto wa kawaida. Wakashindana, basi wamekimbizana kwa farasi, wamekimbizana kwa farasi. Mtoto wa Amr ibn al-As anaitwa Muhammad akashindwa. Sasa yeye ni mtoto wa mtawala, ni mtoto wa kiongozi. Akaona mimi nashindwa vipi na mtoto na mtu huyu bwana, pangu pakavutia mchuzi, ananishinda vipi? Akajengwa na kibri, akajinyanyua na katika nafasi, akachukua fimbo na kumtandika yule jamaa aliyemshinda. Kwa nini unanishinda mimi? Anasema ana ibnul akramain, mimi ni mtoto wa watukufu wawili, unanishinda? Akachukua fimbo akamtandika. Baada ya kumtandika, watu waliokuwa wanajua kutetea haki zao hawakuwa ni wenye kukubali tu dhulma, wakaitetea haki yao. Wakaona tukienda kwa Amru ibn al-As, huyu si baba yake, hatuendi kwa Amru ibn al-As, tunapanda ngazi kuu, tunakwenda juu moja kwa moja, tunakwenda kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu.
Wakaenda wakalishtaki hili kwa Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattabi kuiangalia kesi akasema, mimi ni kwenda Misri. Akaenda Misri. Angalia, kiongozi mkuu anatoka anakwenda kutatua kesi hii. Akaenda Misri, alipofika moja kwa moja akaweka shura na akaweka mahakama, akawaita katika hukumu, kisha akasikiliza kesi. Kusikiliza kesi, Muhammad ibn Amr ibn al-As ni kweli amempiga yule. Tena kilichofanya ampige ni baada ya kushindwa tu, hakuna kosa lolote, kashindwa tu. Halafu yeye kwa kujipandisha akampiga yule aliyemshinda. Umar ibn al-Khattab akamkamata Muhammad ibn Amr ibn al-As, kisha akamwambia yule ambaye alipigwa na Muhammad ibn Amr ibn al-As, akamwambia mtandike kwa fimbo ile ile ambayo yeye alikutandika, mrudishie. Kijana akachukua akamtandika. Baada ya kumtandika, kisha akamwelekea Amr ibn al-As, babake huyu Muhammad, akamwelekea akamwambia, ya Amru, ewe Amr, mata sta'badtum an-nasa, ni lini mmefikia kuwafanya watu watumwa? Wakad waladatuhum ummahatuhum ahrara, na wazazi wao wamewazaa wakiwa huru. Nyinyi kwa kupata utawala mmefikia mwafanya watu watumwa. Imefikia sasa wewe hata ukishindwa unampiga mtoto wa watu, unaonea, hutaki kufanya uadilifu. Mata stabadtum nnasa, ni lini mmepata ujasiri wa kuwafanya watu watumwa? Wakad waladatuhum ummahatuhum ahrara, wakati wao wamezaliwa na mama zao wakiwa wako huru. Watukufu Islam, huu ndio Uislamu, ndio uadilifu. Ukiwa na nafasi fanya uadilifu, fanya uadilifu, Allah subhanahu wa ta'ala akupende. Fanya uadilifu, Allah akutilie baraka katika kazi yako. Fanya uadilifu, Allah subhanahu wa ta'ala akakuingiza peponi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah wa kafa. Thumma as-salatu was-salamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Hadith aliyopokea Iyadh ibn Himar radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, enyi watukufu Islam, anawataja watu watatu ambao wataipata janna. Watu watatu ambao wataipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kwanza ni huyu dhu sultanin, huyu ambaye ni mtawala anayesifika na sifa hizi, sifa za uadilifu, muqsitun mutasaddiqun muwaffaqun, mwenye kusifika na hizi sifa, huyu ataipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na taban wanachuoni wanasema utawala huu unakwenda mpaka katika ngazi za chini, mpaka katika wewe unayemiliki watoto wawili, kwa maana ambayo una familia, wewe baba au mama ambaye unaongoza watoto wawili watatu, lazima ufanye uadilifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, enyi Waislamu nye, ittaqullaha waadilu baina auladikum, mcheni Allah na fanyeni uadilifu kwa watoto wenu. Uadilifu mpaka kwa watoto, uadilifu mpaka kwa watoto ambao uko nao. Usijengi kwa sababu tu ya chuki zako, pengine huyu anakusaidia mara kwa mara, huyu hivi, ukataka kuwafadhilisha, na baada ya kuwafadhilisha ukawa unasaidia huyu, huyu humpi, unampa haki huyu, huyu humpi. Basi mzazi wewe utakuwa si mwadilifu, bali utakuwa ni dhalim, unawadhulumu watoto wako. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wafanyeni uadilifu watoto wenu. Watukufu Islam, mtu anapojipamba na uadilifu basi mambo yanakaa sawa. Mtu wa pili katika watu watakaoipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala ni rajulun rahimun raqiqul qalbi likulli dhi muslimin wa likulli dhi qurba wa muslimin. Ni mtu ambaye Mtume anasema rajulun rahimun, ni mtu atakayekuwa na huruma, mtu atakayekuwa amejipambana sifa ya huruma. Naam, rahim ni mtu ambaye ni mwenye huruma, anawahurumia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kiumbe chochote anamhurumia, amejipambana sifa ya huruma. Rahimun, ana huruma. Raqiqul qalbi, ana moyo laini, hana moyo shupavu, hana moyo mgumu wa kutokujali mtu yeyote aseme lolote vyovyote itakavyokuwa.
Ana moyo huo. Mwenye moyo huo haipati janna. Asiyekuwa na huruma haipati janna. Rahimun raqiqul qalbi likulli dhi qurba, kwa watu wote waliokuwa na ukaribu na yeye, wa muslimin, na kila aliyekuwa Muislamu. Sikiliza hizi sifa. Mtume anasema ni mtu ambaye anasifika na huruma, ni mwenye huruma. Tayib, ni mwenye huruma, moyo wake ni moyo uliokuwa laini, si moyo shupavu. Tena haya ya huruma na moyo laini, likulli dhi qurba, ni kwa kila mtu aliye na ukaribu na yeye, awe ni mama yake, awe ni baba yake, awe ni mtoto wake, awe ni jirani yake, awe ni watu wake wanaomzunguka, vyovyote watakavyokuwa, kila aliyekuwa na ukaribu na yeye, shangazi, bamdogo, sijui nani, ana huruma na yeye, lakini pia ni moyo laini kwa wao. Wa muslimin, na kwa kila Muislamu ana huruma na Muislamu mwenzie na ana moyo laini kwa Muislamu mwenzake. Asiyesifika na sifa hii akawa kinyume chake, hawezi kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huna huruma kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, utaipataje janna ya Allah subhanahu wa ta'ala? Waqad qala rasuluna al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi amepokea al-Imamu Abu Daud, ameisahihisha al-Imamu al-Albani, anasema arrahimuna, waliokuwa ni wenye huruma, yarhamuhumu rahman, arrahimuna yarhamuhumu rahmanu, wale waliokuwa na huruma ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawahurumia. Irhamu man fil ardi, wa fi riwaya irhamu ahlal ardi yarhamukum man fis sama, wahurumieni walioko ardhini apate kuwahurumia aliyeko mbinguni Allah subhanahu wa ta'ala. Wahurumieni man fil ardi, walioko katika ardhi, yarhamukum man fis sama, naye Allah subhanahu wa ta'ala apate kuwahurumia. Kama wewe huna huruma, huhurumiwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wewe utakuwa hujipambi na kuwahurumia viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wawe ni wanadamu, wawe ni wanyama, wawe ni wadudu, wawe atakavyokuwa, madamu ni kiumbe ana roho, wewe unatakiwa umhurumie. Kama huna huruma na viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah nawe hakuhurumii. Muda wetu huwa hautoshi, lakini visa vya kuonyesha walihurumiwa watu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwahurumia wenzao viko vingi, bali mpaka waliowahurumia wanyama walihurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kufutiwa madhambi yao. Mpaka wanyama waliowahurumia Allah subhanahu wa ta'ala naye aliwahurumia. Jipambe na huruma, bali raqiqul qalb, mtu ujipambe na moyo laini. Uwe na moyo ambao ukiambiwa unaambilika, ukikutana na kitu unashtuka, ukisemezwa unasemezeka, ukielezwa, ukipewa ushauri unashaurika. Jipambe na moyo uliokuwa laini. Tena Mtume anasema likulli dhi qurba, awe hivi mtu awe na huruma na moyo laini kwa kila aliyekuwa na ukaribu na yeye. Mtu aliyekuwa na ukaribu na yeye zaidi, mke wako, mama yako, baba yako, jirani yako, watoto wako, yoyote aliyekuwa na ukaribu na wewe akuone kwamba wewe una huruma na moyo wako ni laini. Likulli dhi qurba, kwa kila ambaye ana ukaribu na yeye, wa muslimin, na kwa kila Muislamu. Kila Muislamu ujipambe na tabia hii, ujipambe na tabia ya kuhurumia Muislamu mwenzio. Linalompata Muislamu mwenzako liwe ni lako, linalompa shida Muislamu mwenzako liwe linakupa shida na wewe. Hii ndio sifa aliyokuwa nayo Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wako wapi wanaosema wanampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha hawajipambi na sifa hizi? Amewajieni nyie mtume kutoka katika nafsi zenu nyie. Harisun alaykum azizun alaykum azizun alaykum ma anittum azizun alayhi ma anittum.
Linampa tabu sana lile ambalo linawapa tabu nyie. Kitu kinachowapa nyie tabu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinampa yeye tabu zaidi kuliko kinavyowapa tabu nyie wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, kila wakati anajaribu kuangalia ni lipi litakuwa lina mafanikio na nyinyi. Bilmuminina, kwa waumini wa Islam, raufun rahim, ni mpole tena mwenye huruma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chunguza leo, nakwambia utagundua katika watu wasiokuwa na huruma, katika watu wasiokuwa ni wenye mioyo milaini, ni watu ambao wanasema wanajikurubisha baadhi yao, lakini wanajikurubisha na kudai kwamba sisi tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakuta mtu anasema hivi lakini hana huruma, moyo mgumu. Unajiuliza hizi sifa kazitoa wapi hizi? Tena likulli dhi qurba, kwa mke wake huo, mtu kwa mke wake hana ulaini hata kidogo. Sehemu ambayo anataka kupiga ngumi atapiga ngumi, penye maneno makali atatoa maneno makali, pa kumsemesha vibaya atamsemesha vibaya, bali kumfedhehesha na kutoa siri za ndani mtu atafanya hivyo. Huruma iko wapi? Moyo laini uko wapi? Likulli dhi qurba, Muislamu mwenzake ndio usiseme. Subhanallah, Waislamu leo wanafedheheshana, Waislamu leo wanapeana maneno magumu, bali kusalitiliana katika viongozi na kuingizana katika matatizo. Huyu hawezi kuipata janna, lakini anayesifika na sifa hizi atakuwa hayuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, bali alizozitaja sifa hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndizo ambazo zinampeleka mtu katika kumuingiza peponi. Mtu atakayekuwa laini akawa ni mwenye moyo uliokuwa laini, akawa na huruma tena kwa kila aliyekuwa karibu na yeye. Kila aliyekuwa karibu na wewe alihisi hilo kwamba wewe ni rahimu raqiqul qalb, likulli dhi qurba wa muslimin. Mtu wa tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema ni mtu ambaye afifun mutaaffifun dhu iyal, afifun mutaaffifun dhu iyal, mtu ambaye ni afif, mwenye kulinda heshima yake, mtu ambaye ni mwenye kulinda heshima kwa kutokutenda fawahish, maovu machafu ya waziwazi, mtu ambaye anakinga heshima yake, mutaafifun, tena si mtu wa kuombaomba, hapendi kuombaomba, si mtu wa kujidhalilisha kwa watu. Mutaafifun dhu iyalin, tena mtu ambaye ana familia, ana watu wanamtegemea, hana kitu, watu wanamtegemea, lakini hakubali kudhalilika kwa sababu hiyo, kwa sababu tu anategemea wanafamilia, ana watoto. Afifun mutaafifun dhu iyal, mtu ambaye analinda heshima yake, haombi ombi ovu. Dhu iyal, tena ana familia, huyu ataipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa hilo atalifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu unamtaka mtu kulinda heshima yake, bali ulinde heshima yako na heshima ya mwingine. Uislamu unakataa mtu kuwa na tabia ya kuombaomba, kujizushusha hadhi zake. Hawa ndio wale waliowataja Allah subhanahu wa ta'ala, akasemaje? La yasaluna nnasa ilhafa, hawaombi watu kwa sababu ya kuogopa kudhalilishwa. Sasa mtu akawa ni yeye ni mwenye kulinda heshima yake, si omba omba. Hii tabia nzuri kabisa, Mtume ameieleza vibaya mpaka pale utakapolazimika kufanya hivyo, hapana nafasi, lakini usiwe ni tabia yako kuombaomba. Dhu iyali, tena mtu mwenye familia yake anapambana huyu, baharini anakwenda, kama ni sokoni anakwenda, kwenye zege atapiga, kwenye nini atafanya, kulinda kulisha familia yake. Kidume kama huyu anayemwaga jasho kwa ajili ya kulisha familia yake, anapambana kwa ajili ya kuisitiri familia yake, anapambana kwa ajili ya kulinda heshima ya familia yake, ataipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Watukufu Islam, tujipambe na sifa hizi, bali hawa ndio watu ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema ndio watakaoipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama nilivyotangulia mwanzo nikasema ya kwamba kuna wanachuoni wanasema kila atakayepata janna atapita katika sifa hizi tatu.
Atapita katika sifa hizi tatu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe katika hao. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika sifa zilizokuwa ni zenye kutajwa. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zile sifa ambazo amejipamba nazo ili tuwe pamoja naye katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu a'lam ma tasna'un. Faqim as-salat.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.